Asione mkono wa nani adumu katika kweli, asione mkono wa Bwana. Neno lake asione mkono. Nani adumu na ahadi, asione mkono wa Yesu. Asione mkono. Nani adumu na njia ya Bwana, asione mkono wa Bwana. Asione mkono. Nani ashike neno lake asione mkono wa Bwana. Haleluya. Deni langu la dhambi Yesu alilipa, deni langu la dhambi Yesu alilipa. Yesu, Yesu, deni la dhambi Yesu alilipa, deni langu la dhambi Yesu alilipa. Deni langu la dhambi Yesu alilipa, deni langu la dhambi Yesu alilipa. Yesu, Yesu alilipa pale msalabani, deni langu la dhambi Yesu alilipa. Deni langu la dhambi sidaiwi tena, deni langu la dhambi sidaiwi tena. Yesu alilipa, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Pendwa, una haki ya kwenda mezani kwa Bwana na kuchukua kile ambacho ni mali yako umelipiwa. Nimelipiwa deni pale Kalvari, deni langu ya dhambi Yesu alilipa. Nimelipiwa kweli, sidaiwi tena, nimelipiwa kweli, sidaiwi. Nimelipiwa deni pale Kalvari, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Hiyo ni vifungo vya kichawi ameruka. Wewe unayo haki ya kudumu na hayo, ila yeye alilipa. Nimelipiwa deni yangu ya dhambi, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Amen. Nimelipiwa deni, kweli Alilipa deni. Niko huru, tuko huru wapendwa. Imelipiwa deni ile ya dhambi na adhabu zangu zote, Yesu kalipia. Una uhuru na haki ya kufurahi. Una uwezo na haki ya kushika sehemu ya moyo ukamwambia Bwana asante, ulilipa deni. Nimelipiwa deni na Mwokozi Yesu, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Hakuna haja ya kujificha, ni kujitokeza kwamba sidaiwi. Imelipiwa deni, deni ya hasira, imelipiwa deni, sidaiwi tena. Uongo ni dhambi ama deni na lenyewe kulipiwa, ni kusema tu kweli. Sidaiwi tena. Imelipiwa deni na rafiki Yesu, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Mimi imelipiwa deni, sidaiwi. Imelipiwa deni kwa kumwagwa damu, damu ya Imanueli, ililipa madeni. Imelipiwa, imelipiwa deni. Haleluya, haleluya! Tumshangilie Bwana. Yeye alilipa deni la dhambi, ya kwamba tudaiwi tena, kwamba tu huru, kwamba nuru yangu imekuja, nuru yako imekuja. Amka ndugu, amka dada, na tuinuke tuangaze, kwa kuwa utukufu wa Bwana umetuzukia. Haleluya, tuko huru wapendwa. Ila ni kwa imani ya kwamba yote yamekwisha. Haleluya. Nyenyekea mbele za Mungu utainuliwa. Nyenyekea, nyenyekea. Tunakwenda kuomba wapendwa, tuliwekwa huru siku ile pale Kalvari aliposema imekwisha. Utainuliwa. Nyenyekea mbele za Mungu utainuliwa. Nyenyekea mbele za Mungu utainuliwa, utainuliwa mpendwa, utainuliwa, utainuliwa Kristo, utainuliwa. Nyenyekea mbele za Mungu ili niinuliwe. Nyenyekea mbele za Mungu eli utainuliwa,
Utainuliwa na nani? Mfalme wa utukufu, Mwokozi wa milele, Yesu mwana wa pekee wa Mungu uliye hai. Ni jioni tena Bwana, tunajinyenyekeza Bwana Yesu Kristo mbele ya madhabahu yako takatifu, chini ya miguu yako Bwana, Mfalme wa milele, mbele ya hicho kiti kikuu cha enzi cha rehema cheupe, tunaomba toba Bwana, tunaomba utusamee Mfalme, tunaomba utuhurumie tena Bwana. Baba, ni jioni nyingine tena Bwana, ni hii tu pekee tulionayo, hatujui kama itakuweko nyingine Bwana. Baba, hata hivyo Bwana Yesu Kristo, Baba, imeandikwa ya kuwa kwamba wewe unatuwazia mawazo yaliyo mema wala sio mabaya Bwana, mawazo mazuri kutupa tumaini katika siku zetu na mwisho. Baba, tunakuja mbele zako, tunajisalimisha kabisa kabisa na kujinyenyekeza Bwana Mungu chini ya huo mkono wenye nguvu. Baba Mungu uliye hai, tushushe chini ikiwa tumeshindwa kujishusha, maana wewe unaweza Bwana Yesu Kristo. Baba, unaweza hata kwa lazima. Baba Mungu uliye hai, ili kusudi utukweze tukiwa chini yako Bwana, maana wewe huwa huinui mtu aliyejiinua. Tusamee kwa kujiinua, tuhurumie Bwana Yesu Kristo kwa kujikweza, tusamee Bwana kwa kuchukua mahali sio pa kwetu Bwana. Baba, kunena maneno ambayo hatukupaswa kunena Bwana, kujipandisha wenyewe Mfalme. Baba, tunatubia hayo, tunakuomba tusamee Bwana. Ni jioni nyingine tena Bwana. Baba, tunakuja katika tumaini lako la uzima na kukuangalia wewe katika neno lako. E Mfalme, tuna haja Bwana, tuna mahitaji Bwana ya kiroho na ya kimwili. Nafsi zetu Bwana Mungu zinanyong'onyea Baba kwa sababu ya mapigo na vifungo. Shetani angepata mlango Bwana wa kutufunga mahali fulani, lakini Bwana ulisema utatutoa kwa mkono wako wenye nguvu. Tumekuja kufunguliwa Baba kupitia madhabahu hii Baba, neno lako Bwana, kwa kuwa ni upanga Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Baba, ukalishika kwa mikono yetu Baba, tukafyeke Baba hizo roho za kuzimu, tukafyeke Bwana na kukata kamba za giza, kukata kamba za uovu na uharibifu, vifungo na pingu za kila namna Baba, tunakwenda kinyume nazo Baba, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi uliye hai. Yako mapando ya kuzimu, yako mapando ya mapepo, mapando ya kishetani, mapando ya miungu na mizimu. Baba, ulisema kila pando asilolipanda Baba mbinguni hilo litang'olewa, nami nang'oa kila mapando ya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mapando yote ya giza ng'oka na amuru ng'oke kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu uliye hai, nainua Bwana Mungu damu yako Baba katika ulimwengu wa roho Baba, kwa jina la Yesu Kristo Baba, ikainuke katika mamlaka na nguvu zote, ikatutakase, ikatufungue Baba, malango ya kuzimu na yafunga kwa kila ndugu na dada hata mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kupitia hiyo damu ya Kalvari. O Mfalme, tunajua Bwana Yesu Kristo ulituokoa. Baba Mungu uliye hai, ni nani ashike neno lako Bwana, asiuone mkono wako? Onekana Mfalme. Baba, mkono tukauone jioni hii. Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana Mungu kwa njia ya kusoma kwa neno. Baba, neno lako likatufungue jioni hii Bwana, tukaenende katika upya wa uzima. Baba, tunakataa maono ya kuzimu, tunakataa ishara zote hizo za kipepo kupitia ndoto, maono na hata njozi. Tunapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ushirika na wafu hawa kuzimu tunakataa. Sisi ni watoto wako, sisi ni mali yako, tunakunyenyekea wewe. Tunakataa kunyenyekea na kusujudu kwa miungu na mizimu, kwa wachawi na waganga washirikina, mapepo na majini. Hayo tunayakatilia mbali kwa upanga mkali wa neno lako. Damu yako takatifu Bwana ikanene mema wewe kwa ajili yetu. Bwana Yesu Kristo, wagonjwa wakafunguliwe Baba, vifungo Bwana Mungu vikachomoke Baba, kupitia kuhubiriwa kwa neno lako Bwana. Njoo Bwana Yesu Kristo, utahiri mioyo yetu, njoo tugange Kushukuru Bwana kwa kuwa utatusaidia, turehemu kwa yote Bwana, ikiwa ni kwa maneno, kwa matendo na kwa mawazo. Baba, yaondolee mbali. Tunaomba tuoshe na kututakasa kwa damu yako ya thamani, tuhesabie haki chini ya agano la damu yako ya milele. Wewe Bwana Mungu, chini ya damu ya uzima. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunabatilisha mipango yote ya giza, mipango yote ya kuzimu, mipango ya maadui dhidi yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwamba itakuwa wala itafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakiri uzima ya kwamba sisi ni wazima, ya kwamba sisi ni wenye afya, ya kwamba sisi ni wenye haki mbele zako Baba, na sisi ni watoto wako, tumekuja kukuabudu. Libariki neno lako Bwana. Baba, tunapolisoma Bwana, Baba, hebu Roho yako Mtakatifu akatufundishe, Bwana Yesu Kristo akatufunulie kweli yako Bwana, tujaze neno lako Mtakatifu. Nashukuru kwa kuwa umetamalaki na kutawala, uwepo wako usioshindwa uko hapa. Karibu tuhudumie, najiondoa njiani na wewe Bwana Yesu Kristo kashike hatamu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Zaburi ya 130. Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Uone mkono. Tufungue maandiko. Nani ashike mkono? Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno la Bwana asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake
Sijawahi kumwona kwa ushahidi wa maandiko aliyeshika neno la Bwana asiuone mkono wa Bwana. Sijawahi kumwona ambaye aliwahi kushuhudia ya kuwa alishika neno akaishi neno halafu asiuone mkono wa Bwana. Mimi sijawahi kusoma popote, lakini kila mara kwa shida na mapigo na tabu mbalimbali, walioshika neno la Bwana waliuona mkono wa Bwana. Haleluya. Imeandikwa Zaburi ya 130 mstari wa 5 na 6. Haleluya. Imeandikwa, nimemngoja Bwana, nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja na neno lake nimelitumainia. Naomba tuketi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwamba nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu, mstari wa 6, nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana wapendwa, tumeimba nani ashike neno la Bwana asiuone mkono wa Bwana? Ni nani aliyewahi kumdai Mungu ya kuwa Mungu nimekufanyia kazi halafu hujafanya chochote? Huyo hayupo. Ya kwamba yaweza kuwa tumemtumainia Bwana, lakini sikiliza hapa katika maneno haya ya Zaburi yanavyozungumza ya kwamba nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja na neno lake nimelitumainia. Wako watu ambao wanasema wanamwabudu Mungu, wako watu ambao wanasema wanaenda kanisani kama sisi tulivyokuja, wanasema wanampenda Mungu, ni kweli, na kwamba wao wamemwachia. Kuna watu wanaonewa na Ibilisi wanasema nimemwachia Bwana, ni kweli, hiyo ni sawa na kusema namngoja tu Bwana, mimi namsubiria Bwana katika shida yangu. Lakini haleluya, lakini je, huko kungoja anakosema ni kwamba matumaini yake yako kwenye neno, yako kwenye neno. Maana hata mchawi anayekuloga, anayekuja kukalia usiku na kukunyonga usiku, ukikutana naye ukamwambia naumwa, najisikia mbavu zinauma, alikukalia, ukasema ya kuwa lakini Mungu atanisaidia, atakwambia ni kweli, Mungu hashindwi, Mungu atakusaidia, lakini anajua ya kuwa wewe huyo Mungu.
Unayemtaja unamtaja kwa kinywa, sio kwamba hiyo mamlaka na nguvu hiyo ya Mungu asiyeshindwa iko ndani yako, lakini yeye anakuunga mkono ya kwamba kweli Mungu hashindwi. Ni kweli Mungu hashindwi, lakini kwako wewe kwamba hiyo nguvu power haiko ndani yako. Haleluya, haleluya. Tunamngojaje Mungu kwenye neno? Haleluya. Ndio maana nasikia mstari wa 6 anasema, nafsi yangu imemngoja Bwana. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi, kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. Liko tumaini kwa mlinzi aliyekabidhiwa lindo kwenye changamoto za usiku, giza la usiku. Kwake huyo mlinzi liko tumaini ya kwamba anangoja asubuhi, ataona mwanga, atatoka kwenye maeneo haya akapumzike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii kungoja, unajua huwezi ukangoja wakati hauna shida, na kungoja kunahitaji nidhamu. Nidhamu tuliona ya kuwa ni ile hali ya kujimudu, kujidhibiti wewe mwenyewe. Haleluya. Kujishinda wewe mwenyewe, kushinda roho yako, nafsi yako, akili na nguvu zako za kawaida, ili utende mapenzi ya Mungu. Ya kwamba nidhamu inakudhibiti, kukuzuia kutegemea kuendea njia zozote zingine kinyume cha Mungu, ili utende tu mapenzi ya Mungu. Hiyo ni nidhamu. Kwa hiyo katika kungoja kokote kunahitaji nidhamu. Nidhamu ya kungoja hii inafananishwa na askari. Nidhamu ya kungoja, hapo unaposikia nafsi yangu inamngoja Bwana, inafananishwa na askari au mlinzi anayesimama zamu usiku, anayesimama zamu usiku. Hii ni damu ya kungoja, inafananishwa na askari anayesimama zamu usiku. Haleluya. Au zamu usiku, hata kama kuna giza totoro, huyu yuko hapo. Hata kama liko giza totoro. Giza totoro manake ni majaribu, hatari. Hata kama kuna giza totoro, majaribu, haondoki lindoni. Pamoja na hayo yote, haondoki lindoni. Huyu anayetumainia neno la Bwana au Mungu, yeye ni kama askari au mlinzi lindoni. Wakati wa giza totoro usiku, yuko na lindo. Yeye amekabidhiwa, amekula kiapo kulinda. Hatoki hapo, haijalishi hali ya mambo, hatoki hapo. Unajua, chukulia ndoa ya kawaida. Ndoa ya kawaida ni mfano wa ndoa ya kiroho. Ndoa ya kawaida ina kiapo. Unapoapa ya kuwa unaulizwa, unajua unapewa hayo maneno hayo kwenye ulimwengu wa roho ni sign, signature, ambayo tu sio sign tu, lakini na muhuri ya kuwa unaulizwa, sio neno moja. Wakati huo umepewa nafasi kwamba jibu, utajibu ndio au hapana, ukiwa na akili timamu. Kwanza uwe na akili timamu. Mfungishaji wa ndoa au harusi hii anatakiwa kuhakikisha huyu bibi harusi yuko na akili timamu, kwa maana ya kuwa anafahamu anachokiendea.
Na huyu muoaji bwana harusi ana akili timamu. Maswali yanaanza. Unaingia mkataba kwamba je, utamchukua mwanamke huyu? Anaanza bwana harusi. Haleluya. Kwamba utamlinda, si ujibu ndio hapo. Sikiliza vizuri. Utamlinda. Haleluya. Utamvumilia, utamhudumia katika shida na raha, katika shida na raha utakuwa naye mpaka kifo kitakapoweka huru. Ndio unasaini, ndio niko tayari. Aha, maana yake mkataba umesainiwa, unafunikwa. Anageukiwa bibi harusi, yuko kwenye gauni safi. Yaani siku hiyo hata kumkaribia karibia hata wadada wa kanisani, hapana, ana mtu maalum anaitwa matron, ndiye, na kujifuta jasho hajifuti mwenyewe, ni mtu maalum, anafutwa na mwingine, amewekewa kibarua. Haleluya! Yaani ndo hata kupepewa kakionekana anapepewa, ni mtu maalum aliyechaguliwa, na anaulizwa hayo, utamtii? Huku wewe utampenda, huku utamtii, utamhudumia, utapata kila anachokwambia. Hakuna haja ya kuwa mazuri au mabaya. Anajua ya kuwa mmefundishwa, mmeongozwa kwenye msingi wa neno. Utamvumilia kwenye shida na raha mpaka kifo kitakapoweka huru. Ndiyo, niko tayari. Aha, mkataba, muhuri na saini yako. Sasa ulikuwa sasa hujui ya kuwa yeye ana mizimu ya kiganga kwao. Ehe. Wewe ulisaini pale, na mkataba huo ni kuwa maandiko yanasema ili tu muachane uoe tena wewe, ni kuwa ikiwa alifanya uasherati akakuficha kabla hujamuoa, ndio maandiko yanasema. Sasa habari ya kuwa wanaume wanapishana mlangoni pa nyumba yangu, ndo anazini na wanaume mbalimbali, ataniua kwa ukimwi, hiyo sasa haiko kwenye neno. Hiyo haiko kwenye neno. Anagawa mpaka na suruali zangu, anawapa nani mahawara zake. Hiyo haiko kwenye neno. Hiyo ataliposhauriwa. Haleluya. Nikimpa 100,000 nimehangaika, mikono inachubuka, jioni hana hela, sio anapeleka wapi? Hiyo haiko, nitamwacha, haiko kwenye neno. Unaona? Lakini ulisema hivi, niko tayari. Na sijawahi kusikia watu wakiuliza, hebu mchungaji ngoja kwanza, hebu nielewe kwa, hebu ngoja kwanza. Je, ikiwa labda atakuwa ni muuaji akiwa ananisikia na kisu anataka anichinje, hapo itakuwaje? Hawaulizaji. Muhemko ile pressure. Niko tayari. Sasa baada ya hapo akawa anatembea na mwanamke mwingine, mimi nitaenda kwa agano la ndoa halikuwa hilo. Sasa ananiacha amenitelekeza, yani hata kula sina kadha, mimi niende kwetu. Agano la ndoa, yani mkataba haukuwa huo. Mpenda, unatulia mahali pa kukaa angalau usio na hamahama. Sawa? Usio na hamahama. Sasa ni nini ambacho najaribu kuleta ili upate picha hiyo hiyo, kufanywa maalum na special namna hiyo, yani umevalishwa gauni jeupe na hiyo barakoa. Sasa haleluya, inaitwa barakoa kiukweli, ila barakoa sasa ni Kiswahili cha sasa, eti ni hili la kufunika mdomo, ila kiukweli ile wanaita sasa si ndo share, si wanaita hako, umevalishwa na hako.
Haleluya. Yaani ni mtu maalum, maana yake ni Kristo Yesu kukufanya bibi harusi unayeamini neno maalum. Unashughulikiwa na malaika, mtu maalum, lakini kabla hujapewa huyu wa kukufuta na jasho, umepitia kwenye mchakato. Ulijitunza. Hivi hebu wazia wewe. Yaani unakuja kufunga ndoa, yaani sasa ulitubu lakini ulizagana wanaume wavulana wavulana kule, na huku tunaambiwa na unabii wakati huu kwamba mwanamke anayetoa bikira yake, binti atakaye kuwa ameguswa na mwanaume kabla hajaolewa, yaani kiukweli yeye huyo kweli unajisi atasamehewa, lakini hana haki mbele za Mungu katika maisha haya. Haleluya. Kweli amesamehewa unajisi, lakini hana haki mbele za Mungu katika maisha haya. Kwa nini? Huo mwili wa kike ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Haitakiwi kabisa kufunuliwa kwa namna yoyote kabla hujaolewa. Sasa wakati unajua sasa, ila kiukweli sina haki mbele za Mungu, ingekuumiza, ingekufanya ugue kwamba mwingine ambaye hajawahi kutekwa kwenye engo hiyo, ungelia kwa machozi ukiwa unamshauri. Haleluya. Haleluya. Sasa huku sasa upande wa Kristo Yesu ni kwamba lazima kwanza uchumba ufanyike kiroho madhabahuni. Baada ya hapo huo uchumba nadhiri madhabahuni, uahidi. Baada ya hapo ndoa madhabahuni, kwamba nitafanya yote kama wajibu kwa Bwana wangu, kwa sababu wewe ni mke wa Kristo Yesu. Hiyo ndoa inapofungwa kama ile ndoa ya mwilini haivunji kwa namna yoyote, na ndio maana anayevunja eti akae tu hivyo. Umeoa jana, leo mkaachana, hivyo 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 hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu mmoja alifungishwa, alikuwa ameoa, sio alikuwa amefungishwa ndoa. Sasa dada mke wake akaanza uzinzi, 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 uzinzi. Baadaye akatoka na nyumbani, wanaume tu, akaanza kutafuta kwa wapendwa. Sasa mi dada ameniacha, anajichafua na akinirudia atanichafua, ambao ndio neno linasema. Kwa hiyo ina maana uache utulie hivyo hivyo. Haleluya. Sasa akaenda kwa mchungaji mmoja baada ya ibada, kwanza akamwambia mpendwa, baada ya hapo nitaangalia na binti kanisani. Na akamwambia hakuna shida mpendwa, kaa uabudu, shiriki ibada, baadaye basi tutaongea. Akasema sasa mchungaji amenielewa. Baada ya ibada sasa ndo anaangalia angalia mabinti, anaangalia angalia, si akaona aende kwa mchungaji. Sasa mchungaji, ile shida yangu sasa. Ile shida yako wewe. Unataka nionyeshe sasa. Uchague. Tulia hapo hapo. Mchungaji akaenda akarudi. Anaona mchungaji ameweka tu mkono hivi nyuma. Sasa anakuja, mbona sasa anakuja peke yake? Anakuja, anamkaribia, Bwana Yesu akubariki mpendwa. Amen. Mkono huko nyuma. Aha. Ndio mchungaji. Aha, sasa akatoa mkono, kumbe alikuwa na kitabu cha tenzi za nyimbo. Ehe, sasa nakupa mke. Ndio. Akashika shika, akaonyeshwa tenzi namba 15. Unaona hapa hii tenzi namba 15. Imba siku zote za maisha yako. Hebu imba hapo. Cha kutumaini sina ila wewe huna cha kutumaini nje ya damu ya Kristo. Mpaka utakaposikia kifo cha mkeo, na usimwombee afe. Wewe muombee awe na afya ya kutosha, ajae na muone Bwana. Huyo mpendwa aliinama, yuko hoi. Aliposikia hiyo, hata Bwana kubariki haikuendelea. Haleluya.
Sasa ndo tunarudi tunajiuliza, kwani sisi tunatumainia Mungu na kumngoji kwenye neno? Ona, issue sio mawazo, sio maneno. Je, ni kwenye neno? Haleluya. Huyu askari au mlinzi anaposimama, aliyesimama zamu usiku, hata kama giza totoro, hata kama kuna giza totoro, hii hayo majaribu, haondoki lindoni kwa sababu ana uhakika asubuhi au majibu kutoka kwa Mungu hiyo asubuhi itafika tu, itakuja tu. Inamfundisha Mkristo basi, haleluya, haleluya, kuzuia papara. Hiyo inamzuia Mkristo basi kuzuia papara na kufuata njia za mkato kama vile kutumia njia za dhambi kutatua jambo. Kwa hiyo hii tunaposoma hii Zaburi ya 130 mstari wa 5 na wa 6, kama mlinzi zamu anavyoingoja asubuhi. Haleluya, anavyoingoja asubuhi, anavyoingoja asubuhi, anavyoingoja asubuhi, yeye hutulia hapo, hutulia hapo, anajua kwamba asubuhi aje, anajua asubuhi aje. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu ndugu nisomee kidogo hapo Isaya mlango wa 25 mstari wa 9. Isaya mlango wa 25 mstari wa 9. Ya kuwa tuna haki ya kudai mbele za Mungu madai yetu yakubalike. Hatua za mwenye haki hizo huongozwa na Bwana, zinaelekezwa na Bwana. Haki ya Mungu tunaifahamu, inapatikanaje? Na Biblia, imani ya Biblia inasemaje? Sio imani ya kikanisa, imani ya kibiblia inasemaje?
Isaya 25:9 inasema, katika siku hiyo watasema,
Mstari wa 9. Unasikia, katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu.
tazama, huyu ndiye Mungu wetu.
Katika siku, baada ya mchakato kupitishwa, kuvuka, haleluya, ndio watasema.
Amen.
Katika siku hiyo watasema, sio walisema, sio wanasema, watasema. Walikuwa wanangoja na wenyewe wanasubiri waone. Watasema,
Tazama, huyu ndiye Mungu wetu,
tazama huyu ndiye Mungu wetu.
ndiye tuliyemngojea, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Unasikia, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Tunangoja tukiwa kwenye shida, tunangoja tukiwa kwenye mateso, tunangoja tukiwa kwenye kupuuzwa na kudharauliwa na kutukanwa. Tumemngoja yeye, neno lake tumetumainia ili yeye atusaidie.
Amina.
Ni kwa neno, tupime mambo yote kwa neno.
Amina.
Ni kwa neno. Huyu ndiye Bwana Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie.
Amina. Amina. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja,
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja
na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Baada ya dhiki faraja, Waswahili wanasema. Wewe unataka tu yani uingie tu kwa Bwana tayari faraja. Unataka tu pande sasa hivi, uvune sasa hivi. Yaani unapokuwa umetumainia unangoja kwa thaburi, unangoja kwa uvumilivu, na lazima mawimbi yawepo ya kutosha. Tunaishi kwenye wakati ambao ulimwengu umeharibikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ulimwengu umeharibikiwa sana. Leo hii tunaona ya kuwa wanawake nao ni watoaji, wakati toka asili ya uumbaji wanawake wameumbwa kupokea, hawana mbegu. Maana kilicho na mbegu ni mwanaume ndo anayetoa, na mbegu ni na neno ni mfano wa mbegu. Haleluya. Na konde au shamba, haleluya, hilo linawakilisha ulimwengu.
Ulimwengu au unawakilisha shamba ambapo mbegu inakwenda kunani kupandwa. Kwa mwanamke ndiye chombo cha kupandiwa mbegu, yeye ni wa kupokea. Leo hii na wenyewe wanatoa, eti wako wanahubiri na madhabahuni wanatoa. Sasa unashangaa wanatoaje wakati kulingana na neno liko wazi kabisa? Na utaona hata mambo ya ushirikina, uchawi wote, usimwache mwanamke mchawi aishi. Nikaona wanawake wawili, nikaona mwanamke yuko kwenye pipa ni mchawi, akajengewa nyumba na wanawake wawili wachawi, nao wakaka huko Shinari ambao ndio Babeli, makao makuu ya wachawi, wanawake. Kwa nini? Mwanamke ndiye aliyesababisha uchawi wote unaoendelea, alikuwa ni mwanamke kwenye bustani ya Edeni. Hiyo ilikuwa ushirikina, manake alipotosha. Ushirikina ni kupotosha kweli ya Mungu, ni mwanamke. Leo hii anakuja kuambia kwamba pokeeni neno, pokeeni neno, na watabiria baraka na nena. Ametoa wapi wakati yeye ni cha kupokea? Na maandiko anasema kabisa, Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 3 na kuendelea, ya kwamba utukufu wa kila mwanaume unatoka kwa utukufu wa kila mwanamke unatoka kwa mwanaume, na utukufu wa kila mwanamume unatoka kwa Kristo. Na huyo Kristo ndio kichwa cha kanisa. Sasa hawa sasa leo ni kwenye yani total confusion of faith, yani mchanganyiko mkamilifu wa imani. Yani leo kila mmoja anashangilia, huyu ana nyimbo, lakini pia ana sketi fupi imechanwa na kuchanwa mpasuo, yani wana marangi huku wamejipodoa, yani mchafuko, wanapinga uumbaji wa asili. Ndio sasa wako in church, wako in church, wanashika hatamu. Haleluya, haleluya. Wakati huyu mwanaume ni kichwa, leo kichwa kinakalishwa chini na mwili. Ni upotovu usiokuwa wa kawaida kabisa. Haleluya.
Amina.
Na ugusa gusa hapo nate, unaambiwa tuguse leo tutakushughulikia. Ala, una leo malezi ya watoto yameharibika, yamebomoka kwa sababu ya watoto hawana walezi. Wanawake ni wazalishaji leo. Leo ndoa zinavurugika na kuvunjika kwa sababu mwanamke naye ni mzalishaji, wakati maandiko huku yanasema huyo mwanaume mtii kwa kila namna, mwanamke atii kwa kila namna. Kwa nini? Kama kumtii Kristo. Haleluya. Maana yeye huyo ni mkombozi wa mwili, sio mkombozi wa nafsi na roho, ila mkombozi wa mwili. Kwa nini? Ni mtetezi, mlinzi na mwenye kuhudumia. Leo wanajihudumia, maanake ulinzi wa mwanaume haupo tena. Unaona hiyo shida? Wakati mtu unaongea naye neno kidogo, ukishamwambia hayo unayofanya sio, anakuuliza nitaishije? Yaani hataki kurudi kwanza kwenye kweli ambayo aliacha, hataki kutumainia neno kwanza, kama vile mlinzi aliyekabidhiwa lindo kwamba niliacha lindo kwa sababu ya shida, kumbe haijalishi hali ya mambo, inabidi nirudi kwenye lindo. Yeye hataki, ila anakuuliza maisha. Kwa maana nyingine, kuliko kuacha huo upotovu, huo uovu, ni afadhali aendelee, eti Mungu atakuwa anambadilisha polepole. Na hata wahubiri leo wanasema ya kuwa wewe kwa kuwa ndo kazi yako hii unafanya, endelea kufanya huku tunamwomba Mungu, kwa sababu imepaswa kuja nyumbani na sadaka, usije mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Ukiacha hiyo kazi utamtolea nini Bwana? Allah. Ina maana Mungu anahongwa uovu. Nini maana ya kukombolewa? Tunaposema kukombolewa, maana yake ni kwamba sisi tulikuwa tumewekwa na kufanyika mateka. Alikuja mwenye nguvu aliyelipa gharama. Haleluya. Alipolipa gharama akatutoa kwenye mikono ya huyu aliyekuwa ametushinda kwa nguvu. Kwa nguvu akatuweka mahali sahihi kwamba njia ni hii, ifuateni. Njia ni hii, itegemeeni. Msitegemee tena Zenu. Haleluya.
Amen.
Hebu soma hiyo Mithali mlango wa 3 mstari wa 5. Sikiliza mpendwa. Leo hii mpendwa, una katoto kama hako. Leo bila wakia tabia ya mama kanaharibika. Njia ambazo ninyi mnapitia kuchumbia huku uchungu unaharibika, mara huku amechezewa ameachwa, kwa sababu ni roho ilikuwa na mlango wazi, hujai kuifunga kwa neno, watoto itawanasa. Alafu wanawake wamekuwa na midomo mirefu, yani pepe, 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 maneno pepe, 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 yani uwezo ukamtuliza, yani pepe, pepe, yani maneno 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 maneno. Haki sawa, haki sawa ni utandawazi. Huku maandiko anasema Mungu akamwambia Hawa kwamba huyu Adamu atakutawala, ikaishia hapo. Leo na wao wanaweza. Na wao wanaweza. Ala. Sasa utasemaje? Alitolewa ni dhahotuka, alitolewa kwenye ubavu. Yeye hakuumbwa moja kwa moja, alitolewa kwenye ubavu. Yaani aliyenyofolewa kutoka kwenye ubavu ana jambo la kumwambia huyu ambaye ndo shina lote la yeye alipotoka, na ana jambo la kumwambia. Na huyu naye ambaye ndo ubavu, huyu ambaye ndo mwili, ambaye ndo aliyezaa, aliyetoa hiki, naye hana cha kusema. Kwa nini? Hatumaini neno tena. Globalization, utandawazi, haki sawa, hani, mlembo na kadhalika. Twende tende, ukanifanyie ndio. Ulinikuta na meno 62, usinibabaishe, ndio. Nina mahali pa kwenda, ndio. Sasa inakuwa ni siasa ya kutishiana. Mpendwa, uliolewa, umetoka kwenu kwamba hautarudi tena kama ulivyowahi kuwa. Utarudi kwa utaratibu, kwa makubaliano. Haleluya. Ukiambiwa usiende wakati huu, utaenda wakati mwingine, au kaa utulie, tulia, muombe Mungu. Kama liko jambo la lazima, Mungu atafanya mlango. Hebu soma hiyo. Pendo, kutumainia neno sio kazi rahisi leo kwa aina ya watu tulionao
Ni kweli.
na majira au wakati tulionao.
Mithali 3:5 maandiko yanasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Tumeona kutumainia neno. Huyu Bwana ni neno, kwa moyo wako wote, kwa moyo wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Unasikia, katika njia zetu zote tumkiri yeye,
naye atanyosha mapito yako.
naye atanyoosha mapito. Sasa Mungu ni neno, kwani katika njia zetu zote tumemkiri yeye na kumtumaini yeye. Tazama yetu tunaelekeza kwenye neno. Mawazo yetu tunapoishiwa, tunapoingia kwenye changamoto ni neno. Mapendekezo yetu tumeangalia kwanza kwenye neno, na ndivyo walivyofanya, kwa sababu si tu kwamba tumeangalia, yaweza kuwa tumeangalia tukapotoshwa. Bado tuangalie na wengine waliotutangulia walilichukuaje hilo neno na lilileta matokeo gani?
Amen.
Leo hii ni nani? Ni wachache sana kwenye mabasi wanaokutana, hata ninyi mko hapa. Wangapi mnaonyanyukaga kwenye basi? Hata kama akiingia mtu anayekuzidi kama kaka yako, kwani nyumbani kaka yako akiingia umekaa, kwani utaendelea kukaa, utanyanyuka? Leo hii kwenye basi mtu aliyekuzidi miaka 5, 4, kama kaka yako dada yako, ni wangapi wanaonyanyuka? Ni wangapi kwamba samani kaa hapa? Na akiambia hapana kaa, yani anatulia anaridhika, kumbe ilikuwa ni kung'ang'ania kwamba hapana, sijisikii vyema mimi kukaa, wewe umesimama na umeshanyanyuka. Wangapi hapa wanaofanya hivi? Yaani kila mmoja atakwambia kiuno kinauma, miguu msuli huku, yani mguu nakaza, yani tumbo linanyonga linasokota, bora akae. Unaona, Eti ni wangapi? Si ndio wangapi? Leo hii pale ofisini ni wangapi mnaosalimia? Hata wateja wakija una hata kama ndio wewe nipe kitu fulani, aha, sawa, karibu sana, shikamoo, habari yako, hakuna. Mnasalimiaga? Si ndio? Sasa eti tunataka tunani tuonekane tunaamini, madogo madogo ya kawaida hakuna. Hakuna. Kule ndani kuna viti kule. Umeona mzee amesimama pale, huchangamki Joshua, haraka haraka utoe kiti, mzee karibu hapa. Wangapi wanaosalimia njiani? Wangapi? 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 Kwamba mtu anachechemea, aise pole sana. Ulikuwaje? Pole sana. Mungu akutie nguvu. Ni wangapi? Kila mmoja yuko busy. Eti anamwamini Mungu na anachoamini hakileti matokeo. Yuko hapo, alafu akija hapa anaanza, Mungu nisaidie, mimi ni mwaminio, mimi ni Mkristo. Mungu anasikia kelele. Unaona? Akikutana na anayemfahamu anasalimia huyo, wengine anawaacha. Mimi huwa nawarudishaga pale. Nawarudisha, na mtu anaona hata nikimrudisha aje, mwingine anakataa, anamwangalia tu, amwache tu, endelea tu. Endelea. Si ameshaona huyu ufahamu wake hauko sawa. Kwamba kwa maana nyingine alikuwa aliniona mimi niko na wewe hapa, akakusalimia wewe, mimi akaniacha. Sasa ya nini mpaka umwambie hapa? Alafu ni kwamba ni waaminio. Ni waaminio. Kuachia siti kwa wakubwa hakuna. Haya, mtu unaona kabisa hali yake huyu ameteleza nauli, anagombana na konda. Wewe unayo 500 umeshikilia tu mfukoni. Unataka Mungu akubariki. Badala ya kusema hakuna shida. Kwamba mama pengine baba hii hapa, au konda hii hapa tamuongezea. Hakuna. Hakuna. Alafu unataka watoto wako wabarikiwe, Mungu akawatetee huko. Eti walinde wanakoenda, tulinde. Sasa ulinzi uko wapi? Niko haleluya. Huyo Kornelio alikuwa anawapa watu misaada pamoja na sadaka nyingi na kuomba daima. Mungu aliridhia hayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu ndugu yangu usome hii. Je, Mungu hebu Mungu akijificha katika urahisi. Mungu akijificha katika urahisi. Hicho kifungu cha 69 uanzie hapo. Sikiliza mpendwa. Hebu tumalizie, pata jambo fulani. Unaposema unamwamini Bwana Yesu Kristo, unakuja na mawazo. Kuna watu wana mawazo, wanataka wapate utajiri. Kwao kuna roho hizo za utajiri. Kuna roho za utajiri, roho za kutokujali neno, ila wao wanaendaga kanisani, ila neno hawalijali. Sasa unaambiwa habari ya neno, usifatishe utamaduni wa kule ulikotoka. Angalia neno. Na roho hizo zinapingwaje kwenye neno? Sio tu ng'ang'ane kwamba mimi nampa Mungu maisha, alafu hata hivyo ushauri wote na roho zote zinabaki pale pale. Natakiwa kubadilishwa. Tugeuzwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tugeuzwe. Hebu soma hiyo. Sikiliza, Mungu huwa anajificha katika urahisi tu. Ndio ujumbe huo.
Amen.
Huo tunaosoma. Kwamba Mungu akijificha katika urahisi. Yaani Mungu akijificha kwenye urahisi ni kama mtu uliyemfichia kitu. Yaani wewe uliyeficha unajua hata ukiwa popote unaona ulipoweka wewe. Ila yeye hata ukimwambia kwamba nenda chumbani, nenda chumbani utaona peupe tu. Yaani haelewi. Tena ikiwa mnaongea kwa simu, yani na mtandao unasumbua, utaona na kusumbua. Yaani umesema wapi? Mbona naangalia wapi, nifunue wapi? Wewe ina maana uone na macho yako yote hayo makubwa. Ishu sio macho makubwa, amefichwa. Ndivyo Mungu anavyojificha kwetu sisi katika urahisi.
Amen.
Alisema wala hakuna Kuweko na jambo ambalo haitawezekana, neno ambalo haitawezekana kwenu. Mbona yako mengi ambayo hayawezekani? Amejificha. Sikiliza, hebu soma hapo.
Anasema kwa hiyo huo ni uongozi wa Mungu,
Sikiliza, kwa hiyo huo ni uongozi wa Mungu.
nao unaning'inia moja kwa moja mahali pake panapofaa.
Yaani huo uongozi wa Mungu kwa kulitumainia neno, kulifuata neno, huo uongozi wa Mungu huo unaning'inia mahali pake panapofaa.
Nami ninashukuru sana kwa upande wa kulia, kuwa upande wa kulia ninatumaini ya kwamba yeye amenisamehe, kwa kuwa mimi kuhusu kweli kuiba kitu chochote nijuavyo mimi sijaiba maishani mwangu.
Ehe. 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 Sikiliza anavyosema mtumishi wa Mungu kwamba anashukuru kwa ajili ya kuwekwa mkono wa kulia, mkono wa mamlaka na nguvu ya Mungu. Alikuwa mkono wa kushoto kwa mambo maovu na kadhalika. Sasa akavutwa, akaletwa kwa mkono wa kulia, mkono wa mamlaka, mkono wa kuume. Ila anasema kiukweli kuhusu kuiba, yeye kuhusu kuiba hii kawaida hakuiba. Ila sikiliza sasa, kuna wengine sasa wao ni kupora, kuchomoa. Ukizubaa yani una 500 anakuja kuambia sijaona, kumbe ameipora. Lakini anaogopa nisemeje, nionekane mwizi. Yani sijui niseme ni mkwapuaji. Ukizubaa, kuna watu wezi lakini hawajui ni wezi. Unajua mtu asiyekuwa na huruma na upendo kwa wenzake, mboga labda kajichukulie mboga, akienda kuchukua mboga ndio anasema ha, Mungu asante leo, ndio anachukua za kutosha. Kumbe hiyo ndio ilikuwa ndo na jioni, hata ongeze nyanya kidogo, angalau mchuzi uwe mwingi, watu wale. Yeye ndo sasa anapiga piu. Huo nao ni wizi, kwa sababu litakiwa uelewe na mazingira.
Amina. Ni kweli.
Kuna wezi watu wanaiba lakini hawaelewi kwamba ni wezi, yaani hawafikirii. Chakula imewekwa hotpot pale, mko watu sita, anatangulia ye kwenda kupakua. Huu, mtajuta ya kwamba afadhali mlidhani ya kuwa ni mtu anayeelewa kwamba nipakulie, pakua tu, pakua tu. Anaona na sahani zingine zipo, yeye sasa mlima hey. Ndo anatulia hapo, anaenda pembeni. Wengine sasa ndo yani na anayefuata naye akiangalia yule jamaa, wanaofuata kwamba tuongezeni chakula, tumepungukiwa. Watu watadhani hivi wapishi kwamba wamepungukiwa, labda walikuwa wamepata lakini kimepungua, hawajatosheka. Wanaambiwa kwamba ndio kilikuwa hicho wapendwa, samanini. Kumbe wao hawajala kabisa. Huo ni ujambazi huo. Yaani unakuwa huyo jamaa ni jangili kabisa. Yaani haleluya. Na unaona sasa hiyo ndio utandawazi tunaosema kila mtu ale sahani yake. Kumbe wengine hawajafikia viwango hivyo vya kula kila mtu sahani yake. Ilitakiwa utamaduni ule haukuwa mbaya wa kula kwenye chombo kimoja.
Amina.
Haleluya. Mambo haya tunatakiwa kuelewa. Akimega ugali mpaka tonge linatokeza na huku, utafikiri ameshika mpini wa jembe au anataka anashoka, anataka kupasua kuni, yani mpaka huku, alafu anakata hapa, anaweka na shimo, anatoboa na kutoboa na mchuzi na mikono vidole. Sasa huyo bado huyo amefungwa, na ukimwambia tu kimkosoa hapo, aisee, naangalia huu ni uchoyo. Haelewi, alitumaini neno. Ehe, hebu sikiliza.
Lakini nimetumia vibaya sana wakati wake.
Aha, yani hakuiba yeye, lakini hata hivyo ametumia vibaya sana wakati wake Mungu. Sisi sasa tunatumiaje wakati wa Mungu? Yaweza kuwa kweli hujaiba, hujadanganya, hujawahi kuzini au kufanya uasherati, kweli kusema uongo, lakini muda wa Bwana aliyokupa, je, umeutumiaje? Umemngoja Bwana kwa saburi, kwa uvumilivu?
Lakini nimetumia vibaya sana wakati wake, hata nikaiba namna hiyo.
Lakini nimetumia vibaya sana wakati wake.
Hata nikaiba namna hiyo.
Unasikia kaiba, kuna watu wanaomwibia Mungu muda. Hata nikaiba namna hiyo muda wa Mungu.
Amina.
Wakati wa kwenda ibadani kuomba, mtu yuko rudisha change hii mia na wenyewe wanaungana na ulimwengu kwamba lugha ya biashara, wewe hiyo hakuna shida, ni mazingira, buku buku jero, buku buku jero.
Sasa unashangaa huyu ni mwaminio. Alafu huku buku ni aje? Mara ngumi eti mteja mfalme. Wewe mteja aje kuharibia uhusiano wako na Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwani ukimwambia hiyo buku unaosema ni nini? Sababu mimi najua kwa elimu yangu, kwa ufahamu wangu mdogo buku ni kitabu. Sasa mimi hapa siuzi vitabu. Wewe unamaanisha wewe hujui hiyo ni 1000. Aha, kumbe ni hiyo. Asante. Siku nyingine sasa hiyo mbona tuliongea mimi sielewi, si nilikueleza? Sasa sielewi hiyo. Unaunga mkono na wewe. Wizi wa muda wa Mungu.
Na nimefanya mambo mengi ambayo sikupaswa kufanya.
Unasikia? Na tunafanya mambo mengi ambayo hatukupaswa kufanya.
Nami ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo ya kwamba amenisamehe dhambi zangu.
Jioni ya leo sisi kwamba alikuwa na hakika ya kuwa deni ya dhambi imelipwa. Amesamehewa dhambi yake.
Amina. Na sasa ninataka kusoma kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 17 na kuzungumza tu kwa yapata dakika 5 kwa ibada ya kuwekwa wakfu. Tuombe kisha tuingie kwenye ujumbe. Sasa katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza,
Ebuka uko paragrafu ngapi?
hii ni para 66.
Aha, hebu nilisema kuanzia 69.
69.
Pamoja na kwamba ni mazuri hayo, hatutakiwi kuiba muda wa Mungu.
Amen.
Tukomboe wakati maandiko anasema 69.
Anasema na halafu kuona usiku huo huo, akijua ya kwamba alikuwa makosani, ya kwamba hakuruhusiwa kufanya jambo hilo. Mungu alikuwa mwingi wa neema ya kutosha kushuka na kunena na Nathan. Nami daima daima nimeyapenda maneno haya. Nenda ukamwambie Nathan nani wangu, nenda ukamwambie Daudi mtumishi wangu ya kwamba nalikutwaa katika zizi la kondoo.
Unajua Mungu anatutoa kwenye uchafu, anatukuta mazingira machafu, maneno machafu, mawazo machafu, anatutoa kwenye zizi la kondoo. Daudi alikuwa ameingia kwenye shida, anaenda kutekeleza jambo ambalo haikuwa ni yeye, pamoja na kuwa ni mtumishi wa Mungu, haikuwa nafasi yake. Mungu anaona akienda kufanya ataingia shidani, anamuinua nabii wake, anasema nenda ukamwambie Daudi, kumbuka nilikokutoa, ni mimi, nitumainie mimi. Tumeona Zaburi ya 130. Mbona unataka kwenda kwa akili yako tena? Tufikie kwenye kiwango wapendwa cha kumsikia Bwana akisema na sisi na hata kuona hila za shetani, tujue ya kuwa huyu ni shetani, huyu ni Mungu.
Amina.
Mungu atusaidie. Hatujamtafuta Mungu. Nakwambia hivi, maandiko yanasema katika Mithali mlango huo wa pili kwamba tukimtafuta Mungu, hiyo hekima na busara kama fedha. Unajua watu wanatafuta fedha usiku na mchana. Ninyi wote hapa ni watafuta fedha. Ninyi wote, hata dada Esther hapa anaonekana kama mdhaifu, anatafuta fedha.
Ni kweli.
Haleluya. Fedha. Unajua fedha unaitafutaje? Unaweza ukawa umekaa hutoki ndani, lakini unatafuta fedha. Kwamba mpendwa, Bwana akubariki, aisee sina vocha, unatafuta fedha. Nataka niongee na fulani tufanye ushirika, fedha. Haleluya.
Amen.
Fedha. Ukitafuta fedha, ukitafuta hiyo hekima ya Mungu na maarifa kama fedha. Mtu anapotafuta dhahabu kwenye hatari anaingia huko anatafuta fedha.
Amen.
Tungekuwa tumemwona Mungu. Tungekuwa tumemwona Mungu. Mtu anaacha familia yake hata miaka miwili anatafuta fedha. Mtu anaenda kwenye shida pengine ya kupeleleza jambo fulani miaka hata mitano, watu wanadhani kuwa ni mkazi. Mtu anaonekana kama kichaa, yuko kazini. Nyinyi mnamuona anaokota makopo, yuko kazini. Yuko kazini. Baada ya kukamilisha mpango, fedha. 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 Mwanamke ameolewa na amefunga na ndoa, anaweza akaenda akaigiza, akawa anatembea, ana uhusiano na mwanaume mwingine na hata akazaa na mtoto. Fedha. Alafu na mume wake akirudiwa anasema ulikuwa kazini. Maisha yananyoka, wao wananyoka, kumbe ndio yameharibika. Fedha. Sikiliza. Watu.
Ni Si kwamba tu hakuwa chochote,
Si kwamba tu hakuwa chochote.
nami ningetaka kulitumia jambo hilo hapa kwa muda kidogo.
Ndio.
Nalikutwaa ukiwa hu chochote,
Tukiwa tuna mawazo tu maovu na vifungo. Mungu anakumbusha, nalikutwaa ukiwa hauna chochote,
nami nikakupa jina,
nami nikakupa jina. Leo unaitwa dada, mwanamke wa heshima, binti wa heshima, unayependeza machoni pa Bwana. Achana na kupendeza machoni pa wanadamu. Mpendwa, ulikuwa pengine unavuta sigara mahali fulani, unakunywa pombe, unafanya uasherati na uzinzi. Mungu akakuvuta akakupa jina, mwana wa Mungu, binti wa Mungu, Mkristo, nikakupa jina.
Una jina kama la watu wakuu walioko duniani,
Una jina kama la watu wakuu walioko duniani.
nami ningetaka kutumia jambo hilo katika njia ya kibinafsi, walakini katika njia ya kusema jambo fulani. Nilikuwa nikifikiri ya kwamba miaka michache iliyopita mimi nilikuwa nimesimama mjini hapa, wala hakuna mtu aliyenijali, hakuna mtu aliyenipenda.
Ndio. Yaweza kuwa leo hii unasimama unatoka nyumbani kuja ibadani, hakuna mtu anayekujali, hakuna mtu anayekupenda, anayetaka kuwa na uhusiano na wewe. Wewe endelea kusonga mbele, wewe endelea kumtumainia Bwana, tumainia neno lake, songa mbele, uwe na furaha na amani na Bwana. Mungu anafanya mambo katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna vifungo vinaendelea kuvunjika. Wewe songa mbele, wewe songa mbele. Maandiko yanasema wote wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Nami niliwapenda watu, lakini hakuna mtu aliyenipenda.
Unasikia, yeye aliwapenda watu, lakini yeye hakupendwa na yeyote,
Kwa sababu ya historia ya jamaa yangu,
kwa sababu ya historia ya ukoo wake kule alikotoka. Watu watakuunga huko. Kuna maana ya ukoo, ya familia. Unapotembea unajua watu wamepigwa chapa ya alama za familia. Kuna watu wametoka kwenye familia za kiganga, za kishirikina, anatembea na namba ya uganga. Unajua namba ya uganga huwa mtu amechaguliwa anatembea nayo, hiyo imepewa muda. Haleluya, imepewa muda kwamba unapofika miaka 50 utatembea kwenye shini, inapogonga 50 tu tayari unaitwa kazini, unaitwa kazini.
Kweli.
Hiyo ni namba. Miaka 40, 45, miaka 35, miaka 20, wengine wanaanza mapema. Hiyo ni namba. Sasa kila unakoenda mambo hayataenda kwa sababu wewe umekusudiwa kwenda kufanya kazi mahali fulani. Uende kwanza ukaapishwe, ukafanyiwe mazindiko ya kimila, ili sasa mzimu uje utoe maelekezo kupitia mkuu wa matambiko. Haleluya, haleluya.
Amina. Haleluya.
Kwa hiyo utaona wananichukia mimi, najitahidi. Sio anakuchukia, Mungu anataka ufunguliwe utoke kwenye hizo roho.
Amina. Anasema sikudharau mama na baba yangu wapendwa.
Kweli yeye hakudharau mama na baba yake kwa sababu ya hali.
Anasema jinsi ninavyotamani kwamba mama angaliishi hata afikie wakati atembee katika madhabahu hii asubuhi hii.
Ndio.
Wengi wa watu wa zamani waliotoa pesa zao kusaidia kupajenga mahali hapa, labda Mungu asubuhi hii atawaruhusu kuangalia upande wa pili wa safu ya pazia. Lakini ukoo wa Branham haukuwa na jina zuri.
Ukoo huo ulikuwa ni ukoo wa Branham.
Ndio.
Ukoo wangu na ukoo wako, hakuna ukoo ulio na jina zuri.
Ni kweli.
Unaweza ukaona ni matajiri wanasifika duniani, lakini kiukweli mbele za Mungu ukoo huo hauna jina zuri.
Ni kweli.
Kwa usitamani ya kuona kwa macho, mpendwa, tamani kumtumainia Kristo, mngoje Bwana kwa neno lake, yeye huwa na wakati wa kuinua.
Lakini ukoo wa Branham haukuwa na jina zuri sana mahali hapa kwa sababu ya ulevi.
Haukuwa na jina zuri Kwa sababu ya ulevi. Unaona wao walikuwa na sifa ya ulevi.
Hakuna mtu aliyejishughulisha nami, nami nikakumbuka kumwambia mke wangu
Unaona hayo maagano ya ukoo
si muda mrefu uliopita.
hiyo, usipomaanisha kwa Mungu kumtumainia Bwana Yesu Kristo haiwezekani. Kuna mabinti wamekusudiwa wasiolewe, walishanenewa hivyo kwenye madhabahu zao na kafara zikafanyika zikatolewa. Kuna vijana wamenenewa wasioe. Utapambana na Mungu usiporudi kuangalia kwenye neno linasemaje, utabaki na hicho kifungo.
Ni kweli,
Na kikitoka kwako kinahamia kwa mtoto, kikitoka kwa mtoto kinahamia kwa mjukuu, hivyo hivyo mpaka atakapopatikana mtu wa kuvunja hayo maagano kwa njia ya neno, na sio rahisi.
ni kweli.
Kwa sababu ni kati ya kufa au kupona.
Nami nikakumbuka kumwambia mke wangu si muda mrefu uliopita, kumbuka tu ya kwamba sikuweza kumpata mtu wa kuzungumza nami,
Hakukuwepo na mtu wa kuzungumza.
hakuna mtu aliyenijali, na hivi sasa inanibidi kujificha kusudi nipate kupumzika kidogo.
Aha. Hiyo ni ya 70 ngapi?
74 naenda.
Hebu soma 74 nione.
Na sasa Bwana ametupa mahali pazuri pazuri sana, na mambo haya makubwa ambayo yeye amefanya, naye amenipa mimi, mbali na jina baya, yeye amenipa jina la baadhi ya watu wakuu, naye amewakatilia mbali adui zangu popote pote nilipokwenda.
Amina.
Hakuna kitu kilichowahi kusimama mbele yake popote ulipokwenda.
Amina.
Lakini na jinsi ninavyomshukuru kwa ajili ya jambo hilo.
Popote tunapoweza kwenda hakuna kitu chenye kusimama mbele yetu ikiwa tutatumainia neno.
Amina, amina.
Haleluya. Hakuna aliyeshika neno alafu Mungu akamwacha.
Anasema nami ningepataje kujua nikiwa ni mtoto mdogo anayevaa matambaa juu hapa?
Na Melkizedeki, hebu somo tuonyeshe baba ya tutoshe. Chap chapu. Wakati anafungua ndugu, kutumainia, yani unaposikia neno kutumainia, maana yake ni msimamo wa ndani wa moyo. Ni msimamo wa ndani wa moyo. Unaweka nanga yake kwa Mungu. Kutumainia ni msimamo wa ndani wa moyo, unaweka nanga. Haleluya. Nanga yake kwa Mungu. Ukiamini tabia ya Mungu, uwezo wa Mungu, haleluya, na ahadi zake, hata kama hakuna kitu chochote kinachoonekana kwa nje, ila hiyo tumaini linasimama kulingana na Ibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza, kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina.
Haleluya. Paragrafu hiyo ya 13, utuonyeshe Baba. Waliuliza kwamba hebu Bwana utuonyeshe Baba yatutoshi. Yaani kama yuko Baba mambo yanaendelea namna hii, hebu tuonyeshe Baba. Yohana mlango wa 14, utuonyeshe Baba yatutoshi.
Anasema hapa, anasema maskini ndugu yetu mwenyekiti pale,
Utuonyeshe Baba.
ndio 13. Anasema maskini ndugu yetu mwenyekiti pale, niliwazia niliposikia jina lake kwa mara ya kwanza. Nilisema hapa, hapana shaka ni Muitaliano.
Usome paragrafu ya 14.
13.
14 nimesema. Hiyo ni 630606.
Nilikuwa nasoma 62.
630606.
Muonyeshe baba. 14. Anasema kwangu mimi hiyo ni Biblia
Kwangu mimi hiyo ni Biblia
ama ni neno la Mungu,
ama ni neno la Mungu, kwamba tunaposimama dhidi ya jambo lolote iwe ni Biblia, kwamba neno la Mungu au basi sio neno la Mungu.
ni neno la Mungu au si neno la Mungu.
Kwamba hiyo Biblia ni neno la Mungu au sio neno la Mungu.
Ninaamini ya kwamba chochote ama ni sahihi au Sahihi,
Chochote Kama ni sahihi au sio sahihi,
huwezi kuwa nusu katikati.
huwezi kuwa nusu katikati, iwe ni kitu sahihi au sio sahihi. Kwamba kama ni kwenye kitu sio sahihi, unatakiwa uwe upande wake kikamilifu. Kama ni kitu sahihi pia uwe kwenye usahihi mkamilifu, usiwe nusu katikati.
Hakuna Wakristo wazuri wa kupendeza.
Hakuna Wakristo wazuri wa kupendeza.
Umesikia tamshi hilo?
Eti kwamba Wakristo wazuri wa kupendeza.
Bali hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama Wakristo wazuri wa kupendeza.
Ama wewe ni Mkristo, au si Mkristo.
Ama wewe ni Mkristo Au sio Mkristo.
Na njia pekee unayoweza kuwa Mkristo,
Huwezi ukampendeza mlimwengu na ulimwengu. Yaani eti wakupende walimwengu wasioamini Biblia na ambao hawachukui Biblia kuwa ndo suluhisho la mwisho la shida zao. Wao tumaini lao sio Biblia. Eti wakwambie kwamba wewe unapendeza. Haiwezekani.
Na njia pekee unayoweza kuwa Mkristo,
Na njia pekee tunaweza kuwa Kristo wa kutumainia neno
ni kuzaliwa tena kwa Roho wa Mungu.
Ni kuzaliwa. Njia tu ya kuwa Mkristo ni kuzaliwa tena kwa Roho wa Mungu.
Hiyo ndio suluhisho pekee.
Kuzaliwa upya kwa neno la Mungu. Hiyo ndio suluhisho pekee.
Amina. Chini ya damu ya Bwana Yesu.
Chini ya damu ya Bwana Yesu.
Na wakati unapoungama dhambi zako
Na wakati unapoungama dhambi zako
kwa Mungu na kweli, unapoungama dhambi zako kwa Mungu,
unapoungama dhambi zako kwa Mungu
na kweli una msamaha kutoka kwa Mungu,
na kweli una msamaha kutoka kwa Mungu,
basi wewe si mwenye dhambi.
Basi wewe sio mwenye dhambi.
Yeye alizaliwa na Mungu. Yeye aliyezaliwa na Mungu
Yeye aliyezaliwa na Mungu, wapendwa, hatendi dhambi.
hatendi dhambi. Akitenda dhambi, akizitenda ni bila kukusudia.
Akitenda dhambi, akizitenda Bila kukusudia.
Mwabuduo akiisha kusafishwa mara moja,
Mwabuduo akisha kusafishwa mara moja,
asingejiona tena kuwa ana dhambi.
Asingeweza kujiona tena ana dhambi.
Kwa mfano, katika Agano la Kale, damu ya mafahali na mbuzi ilifunika tu dhambi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unaona mpendwa, hebu soma Jonathan hapo kwa kumalizia hiyo Isaya mlango huo wa 57, 55 mstari wa 7, na wewe Melkizedek utafungua Isaya 40 mstari wa 31. Haleluya. Au utaanzia mstari wa 27 hapo kushuka, 40, 30, 27 na kushuka. Wewe 55:7. Ilikuwa mtu akishasafishwa mara moja kwa damu ya mwanakondoo hawezi akajihesabu tena kuwa mwenye dhambi. Hawezi tena akawa na mawazo mabaya, kujikatia tamaa na kuona kwamba hakuna msaada tena, sina tumaini tena. Wakati tumeona ni kutumainia neno la Bwana, neno lake ni kama mlinzi askari anavyoingoja asubuhi. Hebu soma hiyo.
Isaya 55:7. Biblia inasema mtu mbaya na aache njia yake,
Ndio maana tunaambiwa mtu mbaya na aache njia yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye Bwana atamrehemu,
na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu,
na arejee. Maana yake ni kurudi mahali ambapo alipaswa kuwa. Kurejea ni kurudi ulipokuwa,
naye atamsamehe kabisa.
na atamsamehe kabisa.
Amen.
Kurejea kikamilifu kwa Mungu.
Amina.
Tumerejea wapendwa. Leo hii tungeulizana ya kuwa kwa kuwa mtu akishasafishwa mara moja kwa damu amesamehewa dhambi zake kabisa, hana hatia kabisa. Leo sasa huna hatia, sina hatia. Kwani ina maana leo sina kinyongo? Kwani leo sina mawazo mabaya? Kama unawaza hivyo na unaona hali hiyo iko hivyo, bado hujasamehewa. Na hata ukisema mimi nimesamehewa, mimi ni Mkristo, najidanganya. Shetani ana mamlaka ya kuja kukufunga na kukutumia kwa chochote. Ila wakati umeona yote yamekwisha, haijalishi hali ya mambo, kwamba niliteleza sikukusudia, maana mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena, kwamba mimi sio wa njia hiyo, mimi ni wako Bwana. Una amani. Haleluya, haleluya. Dada mpendwa, tunasikilizana lakini dada, tunasikilizana.
Kwa sababu haya mambo sasa yanasumbua. Tunakuwepo ibadani hatuelewi. Jumapili ilikuwa maradhi ya moyo na utambuzi kamili wa mapenzi ya Mungu. Mtu haelewi na maradhi ya moyo ni nini. Kuna wapendwa nikaongea nao. Haleluya. Nikaongea nao na hata jana niuliza aisee, kwa kweli sasa kwa ufahamu wetu sisi tuliona hivi. Sasa kwa ufahamu tena, wakati umetoka ibadani umeshafundishwa wewe, eti kwa ufahamu wetu, kwa ufahamu wangu mimi nilivyoelewa mimi. Kwani tena unatoka tena kwa ufahamu wako tena? Haleluya. Yaani unachukua kwa njia yako tena, wakati huko maandiko tumetoka kusoma Mithali 3:5, usizitegemee akili zako mwenyewe. Tena unatoka tena unatafsiri unavyoweza wewe. Hapana, haitaki kuwa hivyo. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Hebu rudia hiyo Isaya. Isaya 55.
Anasema mtu mbaya na aache njia yake,
Mtu mbaya na aache njia yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake.
na amrudie Bwana.
Si ndio wapendwa, tunaitwa ndugu yangu Fide, sasa ndio tunaitwa tumrudie Bwana. Kumbe nje ya Bwana bila kurejea tuna mawazo mabaya na njia mbaya. Mtu anaweza kuwa ameamini, anatembea, amebatizwa, lakini bado ana mawazo yake yeye, ana akili zake yeye, ana njia zake yeye. Kwa hiyo aache njia zake. Haleluya. Huyo mtu mbaya na mawazo yake aache na amrudie Bwana.
Amina. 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 Naye atamrehemu
Naye Bwana atamrehemu. Si alikuwa kwenye njia mbaya, kwamba ameona njia hii ni mbaya, sasa narudi Bwana, Bwana atamrehemu
na arejee kwa Mungu wetu,
na arejee. Unasikia wako watu ambao wanajua njia ya Mungu, ndio maana unasikia na arejee kwa Mungu wetu. Sio kwamba arejee kwa Mungu wake, yeye alikuwa hana Mungu, amemwacha. Maana yake ni kwamba hamjui aliyemleta duniani, ila wako watu wanaomjua. Kwa hiyo sasa na arejee kwa Mungu wetu,
naye atamsamehe kabisa.
naye atamsamehe kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna kusamehewa kabisa, lakini sio kusema ya kuwa na mimi namjua Mungu na namuomba. Maandiko yanasema na arejee kwa Mungu wetu, kwamba tuoneshe Mungu wako anasemaje na njia yake ya kukomboa mtu na kumwokoa na kumuita ni ipi. Maana kwenye Biblia ipo huo ushahidi upo. Usipoonesha, haleluya, kwamba wewe umekujia kwa njia gani, hujabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo katika maji mengi, hiyo ni kinyume. Hakuna aliyebatizwa hivyo. Njoo kwa Mungu wetu, na Mungu wetu ni Mungu wa neno, wa Biblia, tunamtumainia. Haleluya. Na tumemuona, sio katika magorofa na majengo. Unajua mtu anaweza akawa anadhania kwamba kwa hiyo wana nini hapa? Kwa hiyo wana nini? Sio wana nini. Tunalo neno la uzima. Mengine yote atafuata ikiwa yeye atataka. Maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nao mengine mtazidishiwa.
Amina.
Mtazidishiwa.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
You will be given in abundantly. Yani haleluya, in abundantly. Yani sio tu kupewa tu kidogo, yani kwa ukubwa, kwa wingi. Kwa wingi. Hiyo.
Isaya 40:27 anasema, mbona unasema e Yakobo,
Mbona unasema Yakobo?
mbona unanena e Israeli,
Mbona unanena Israeli?
njia yangu imefichwa,
Sikiliza, ananena mtu anasema niko sawa, niko sawa. Mimi na maandiko anasema, nabii anauliza, mbona unanena Yakobo? Mbona unanena Israeli kwamba njia yangu imefichwa?
Bwana asiione,
Eti Bwana asione.
na hukumu yangu imepita, na hukumu yangu imempita, Mungu wangu asiiangalie.
Unasikia yeye ananani anasema hayo, hajatumainia, hajarudi kwenye neno, ila anasema mwanadamu huwa analaumu, analalamika. Yeye hajajichunguza, hajajipima. Eti hukumu imepita, Mungu asiangalie. Njia yangu imefichwa, Mungu haioni. Anionyeshi, sio hakuonyeshi. Je, umemtumainia? Umetumainia neno la Bwana Mungu wako kwa kila namna? Haijalishi hali ya mambo, umevumilia na kustahimili. Ni muda gani? Wewe ni muda gani? Ayubu zaidi ya miaka, maandiko yanasema miaka 38.
Tunasema sisi miaka miwili mitatu. Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi na wala hakunena uovu, bali alimbariki Bwana. Haleluya. Alinyang'anywa kila kitu. Yaani akaachwa na hata na wandugu wote. Hakuna aliyemtaka. Mimi na wewe bado tunasema tumeachwa wakati tunawapenda. Ayubu nabii wa Mungu hata ndani aliondolewa kwenye rundo la majivu. Leo hii sisi midomo yani imechongoka we kusema we, alafu Ayubu yuko kwenye rundo la majivu, hakuna kumuosha, anajikuna kwa vigae. Mke wake anaona kufuru tu ukafe, sio ukapumzike. Unajua anasema ukafe. Mkufuru ufe, sio kwamba sio ukapumzike, ufe. Sisi tunataka tuambie maneno rahisi rahisi. Angeniambia hivi, kwa nini anitamkie neno la hivyo? Sio neno la hivyo ndio njia ilivyokusudiwa.
Anasema, je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Eti je, hukujua, hukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba, muumba miisho ya dunia,
Bwana muumba, muumba miisho ya dunia, azimii
azimii
azimii wala hachoki.
Kuna miisho ambayo yeye ndio huwa anaiunga. Haleluya. Njia zimekatwa kata, yeye anaunganisha. Anaunganisha watu wakujie kwamba malango yako wakati nuru yako imeangaza. Haleluya. Yeye sasa anaunga hiyo miisho ya dunia. Watu wanakuja wanaijia nuru yako. Au hujaangaza mpendwa, Mungu atafanya nini? Yeye anakabidhi neno ya kwamba nuru yako imekuja. Inuka uangaze, sio ukaangaze. Inuka uanza kuangazia hapo, inuka uangaze.
Amina.
Umestopishwa na shetani. Tulia hapo. Alinikanyaga shingo sasa ndo nilipo, alinikanyaga shingo sasa siwezi. Amekukanyaga shingo eh. Inuka uangaze. Sina msaada, inuka uangaze. Ayubu, Nabii Branham anasema aliwekwa kwenye mchanga mweupe, alichakatwa, alioshwa, alikwanguliwa, alisuguliwa. Watumishi wake wote, wachunga kondoo, ng'ombe na kadhalika, wote hawakutii nani sauti yake tena, hawakuitii. Hata harufu ya mke wake alisahau. Maandiko anasema alisahau. Hakuna mjakazi aliyemheshimu tena. Wewe unajikuna na majipu kuanzia utosi mpaka majipu, nani atakujia? Lakini akaitwa mchawi aliyeenda kufanya ametenda dhambi kwa siri, ameenda kufanya uganga, si kwa waganga, kwa siri. Yeye anasema hapana, mimi sijafanya. Wewe haiwezekani, haiwezekani. Hatujawahi kuona mwenye haki hata mmoja akipitia laana kama hizi. Ayubu alikuwa na hakika ya kuwa yeye amefanya yote aliyotaka Bwana. Haleluya. Hatujalipa gharama, hatujawa na hakika, lakini tunazungumza kama maandiko yanavyosema. Malizie.
Anasema yeye azimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Yeye azimii wala hachoki. Akili za Bwana hazichunguziki.
Huwapa nguvu azimiao,
Sikiliza, huwapa nguvu azimiao,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka.
Sikiliza, hata vijana wasiomtumainia yeye kwa neno watazimia na kuchoka hao.
Na wanaume vijana wataanguka.
Na wanaume vijana unaowaona yani ni wana nguvu, vifua, wamefanya na mazoezi kwenye jimu, watachoka hao.
Bali wao wamngojeao Bwana,
Bali wao wamngojao Bwana, haijalishi vile ni wadhaifu, bali wao wamngojao Bwana bali wao wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya.
watapata nguvu mpya, Watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Unajua, watapanda juu kwa mbawa kama tai, wakiwa na ufunuo wa hali ya juu watapiga mbio wala hawatachoka, mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu
na hata wakianza kutembea kwa miguu Hawatazimia.
wala hawatazimia.
Amen. Tusimame. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Tumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni, watumainio neno ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika daima milele, milele daima, sika milele, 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 hawatatikisika milele, milele. Tumainie Bwana mpendwa. Milele, milele daima, hawatatikisika. Milele, milele daima, hawatatikisika milele. Wanapokuwa shidani hawata daima